Shalom, shalom, Bwana Yesu asifiwe. Hii ni Vectors Generation na leo nimekuja na somo jingine ambalo natamani mtumishi wa Mungu tupate kujifunza kwa pamoja. Somo hili ni muhimu sana kwako wewe ambaye una ndoto ya kuja kuwa mshindi. Pengine umeshakuwa mshindi au unatamani kuja kuwa mshindi. Somo hili ni muhimu sana kwa sababu tupo katika ulimwengu ambao hatufanyi na kukutana na washindi tu. Tunafanya kazi wakati mwingine na watu ambao mifumo yao inatuzuia sisi ambao tumebeba kitu kikubwa ndani yetu cha ushindi ili kisiweze kudhihirika. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na hekima hii ambayo natamani tujifunze kwa pamoja jioni ya leo kwa habari ya mshindi. Tunapokuwa katika safari ya kumtumikia Mungu kwa kusudi lile alilotuumbia, kitu ambacho kinamfurahisha Mungu. Ukisoma kitabu kile cha Yohana 15 anasema kwamba ni kumzalia matunda, lakini tu si kumzalia matunda, lakini hayo matunda yapate kukaa. Tafsiri yake, kazi ambayo unakwenda kumzalia Mungu iwe na matokeo, na hayo matokeo basi yaweze kudumu. Sasa tunapofanya kazi na wafalme au tunapofanya kazi na watawala wa dunia hii, kuna mahala wanaweza kutuvumilia, lakini kuna mahala hawawezi kutuvumilia, hususan pale ambapo tunaonesha matokeo zaidi ya matokeo ambao wao wamewahi kuyazalisha. Tukichukua mfano wa mtumishi wa Mungu Daudi. Daudi alipendwa na kupata kibali kwa Sauli kama mpiga kinubi. Alienda katika nyumba ya mfalme akipiga kinubi na akafurahiwa sana, na ile roho mbaya iliyomtesa Sauli ikaondoka, na aliendelea kupata kibali. Na hata ilipotangazwa interview ya nani atakayeweza kumdhibiti mtu aliyeleta unyonge kwenye jeshi la Israeli aliyefahamika kama Goliati, aliwasumbua sana jeshi la Israeli. Daudi alijitokeza kama mtu pekee ambaye aliahidi kulitatua tatizo hilo kwa kummaliza kabisa Mfilisti yule. Na mpaka mahali hapa Daudi hakukutana na vita ya namna yoyote. Ndio kaka zake kuna namna ambavyo hawakufurahia kwa sababu alienda kuvitazama vita, lakini haikuwa ni vita ambayo inatokea kwenye kiti cha mfalme. Vita inayotokea kwenye kiti cha mfalme ambayo ilimtesa kwa muda mrefu mtumishi wa Mungu Daudi ni vita ile ambayo ilizalisha matokeo, kwa sababu alimuua Goliati kama alivyoahidi. Ndiyo, kuna vitu ambavyo mfalme alikuwa amemwahidi kama kumuoza binti yake na akamuoza, ndio. Lakini kilichomkwaza mfalme ni pale ambapo alisikia matokeo ya kazi ya Daudi yanaenda mbali sana, yanaenda mbali sana katika anga la nchi ya Israeli kuliko matokeo aliyowahi kuyazalisha. Maana kwa nchi ya Israeli mfalme ambaye na yeye pia alikuwa na historia ya kuwa shujaa, walioimba alisema kwamba mfalme ameua elfu zake, lakini Daudi ameua 10,000. Na kitu hiki kikaleta shida kubwa sana kwa mtumishi wa Mungu Daudi, kwa sababu kilibua maswali ndani ya moyo wa Sauli kwamba huyu Daudi ni nani na ana kusudio gani katika mipaka ninayotawala na nchi yangu? Kwa nini anaonesha matokeo ambayo mimi sijawahi kuonesha? Mimi nimeishia kuua elfu na ndivyo ninavyoimbiwa. Yeye ni nani hata anaimbiwa zaidi ya nyimbo ambazo nilipaswa kuimbiwa mimi? Kwa hicho kitu kikamsumbua sana mtumishi wa Mungu Daudi. Na ndiyo maana nimekuambia kama una ndoto ya kuja kuwa mshindi, ni vizuri ukafahamu sana vita ambayo inatokea kwenye viti vya watawala wa dunia hii, kwa sababu kuna vitu wanaweza kukuvumilia, lakini viko vitu hawataweza kukuvumilia kabisa, hususan pale unapozalisha matokeo ambayo ni makubwa kuliko yale waliowahi kuyazalisha. Lakini tunaweza kujifunza kisa kingine cha Mfalme Herode. Mfalme Herode anakuja kuibua maswali ambayo yalimtesa kwenye moyo wa kwake kwamba huyu Yesu ni nani? Ndio, pengine ni maswali ambayo hakuambia mamajusi moja kwa moja, lakini naamini kabisa ndani ya moyo wa kwake yalikuwa yakimtesa, kwa sababu moja ya kitu ambacho alikifanya ni kumwambia au kuwaambia wale mamajusi kwamba basi na mimi mkisha kwenda kumtazama Huyo mtoto aliyezaliwa, mtoto Yesu, mfalme Yesu, basi na mimi mnipe taarifa na nipate basi kwenda kumtazama na mimi. Lakini kilichokuwa kimebebwa ndani ya moyo wake sio kwenda kumtazama, ni kwenda kumwangamiza. Na kwa nini anainua vita ya kumwangamiza mtoto mdogo ambaye hajaonesha competition ya aina yoyote kwake, hajaonesha upinzani wa aina yoyote kwake? Kuna maswali aliyoyainua, na maswali haya yanatokea pale tu baada ya Yesu kuzaliwa. Maandiko yanasema baada ya Yesu kuzaliwa waliinuka mamajusi, lakini waliinuka wachungaji makondeni, hao wote walienda kumuona, na wengine walibeba zawadi, walibeba manemane, wakabeba uvumba, wakabeba na vitu vingine vingi vya thamani. Pengine Herode alijiuliza sana, nimewahi kuzaa watoto ambao watakuja pengine kunirithi baada ya mimi kuondoka kwenye kiti hiki cha ufalme, hawajaletewa zawadi kama ambazo mtoto huyu ameletewa. Pengine akainua maswali mengine, hata mimi mwenyewe wakati ninazaliwa au kipindi chote hiki cha ufalme wangu, hawa mamajusi hawajawahi kuja na zawadi nyingi kiasi hiki na za thamani kiasi hiki. Huyu mtoto Yesu ni nani? Hiki kitu kikawa kinamuumiza sana. Lakini pia kuna mfano au kisa cha tatu tunaweza kukiona kwa mtumishi wa Mungu Isaka wakati ameenda katika nchi ya Gerari na akakutana na mfalme Abimeleki. Abimeleki akampokea kwa furaha kabisa, lakini Isaka alipoonesha matokeo ambayo hayajawahi kutokea katika nchi ile ya Gerari, mfalme Abimeleki mwenyewe akamwambia, naomba utoke kwenye mipaka ya nchi yangu kwa sababu wewe una nguvu kuliko sisi. Na ni nguvu gani hizi ambazo Isaka alionyesha? Ni kwa sababu alipanda mbegu, kipimo kimoja kikamzalia vipimo 100. Kwa hiki kitu kikawashangaza sana kwamba inakuwaje mgeni anakuwa na matokeo makubwa kiasi hiki? Sisi tumekuwa ni wakulima wa muda mrefu, tumeitumia ardhi ya nyumbani, lakini hatujawahi kuona matokeo ya namna hii. Yeye ni nani? Na kwa nini ninataka tujifunze kwa pamoja kitu hiki? Ni kwa sababu maswali haya yanakuwa yamebeba hoja za msingi mbili ambazo zinamhitaji mtu huyu aliyeonyesha matokeo zaidi ya wenyeji wa nchi au zaidi ya watawala wa nchi hiyo kuyafuata. Kitu cha kwanza ambacho maswali haya yanakuwa yamebeba au kinakuwa kipo nyuma ya maswali haya, wewe ni nani? Kinakuwa kinahitaji mtu huyu kama sio kuzalisha matokeo chini ya viwango vyao, basi unyamanze kabisa katika kuzalisha matokeo au usizalishe matokeo kabisa. Na kama basi hautazalisha matokeo chini ya kiwango au kunyamaza kabisa, watahitaji option nyingine, utoke kwenye mipaka ya nchi yao. Hiki ndicho ambacho wenyeji wa nchi ya Wagerasi walimwambia Yesu baada ya kufanya kitu ambacho walikishangaa sana, wao hawakuwahi kukiona, alivyomponya yule mtu aliyeteswa na pepo, lakini akawaamuru wale pepo waende kwa nguruwe, wakasema tunakusihi utoke kwenye mipaka ya kwetu. Kwa hiyo mara zote wafalme, watawala na wenyeji wa nchi wanapoona kuna mtu anainua matokeo zaidi ya waliowahi kuyatoa, huwa wanapata shida sana, na wanachokihofia ni kwamba mtu anapoonyesha matokeo makubwa automatically anakuwa na nguvu, na anapokuwa na nguvu anatengeneza ushawishi katika ulimwengu wa roho, lakini kwa jinsi ya mwilini. Na anapotengeneza ushawishi, hii inahatarisha nafasi ya viti walivyovikalia au utawala wao. Kwa hiyo wafalme au watawala wa ulimwengu huu huwa hawako comfortable kabisa kumwona mtu anayezalisha matokeo kuliko yale waliowahi kuyazalisha. Ndicho kilichomkuta Bwana wetu Yesu Kristo alipozalisha matokeo makubwa, watu wakasema nchi yote inamwelekea yeye, na wakasema ni heri mtu mmoja afe ili taifa liweze kupona, kwa sababu alikuwa na matokeo ambayo wao walidhani anahatarisha mamlaka yao, lakini silo lililokuwa kusudi la Yesu. Yeye alikuwa akiutengeneza ufalme wa mbinguni duniani, wao wakadhani anataka kuwapoka ufalme wa kwao. Kwa hiyo unapokuwa umepewa option hizi za kutozalisha matokeo au kuzalisha chini ya kiwango au kuondoka kwenye mipaka ya nchi zao, na wewe ukagoma, automatically unakuwa umetangaza vita, na vita hii itakufuatilia. Sasa ninatamani kukwambia kitu hiki wewe ambaye una ndoto ya kuwa mshindi au ni mshindi na unatamani kuendeleza hiyo trait ya ushindi au hiyo jini ya ushindi ndani yako.
Mshindi yeyote yule hajawahi kuchagua option ya kutozalisha matokeo au kuzalisha matokeo chini ya kiwango, kwa sababu hiyo sio furaha ya Mungu. Mwanadamu yeyote unayemwona hapa duniani aliumbwa kwa kusudi, na kwa kusudi hilo Mungu anatazamia umzalie matunda na matunda yapate kukaa. Kwa hiyo furaha ya Mungu ni wewe kuzaa matunda au kuzaa matokeo. Lakini watu ambao wamechagua kutokuwa washindi au kuwa watumwa hawakukubaliana na jambo hili au option hii. Wao walikubali kabisa, wakasema kwamba Bwana, sisi tutawatii wafalme, na kwa kuwatii wafalme wamekubali kuzalisha matokeo chini ya kiwango, na kama sio chini ya kiwango basi wamekubali kutozalisha matokeo. Mshindi yoyote huwa anachagua option pengine kukimbia mipaka hiyo. Kuna nyakati ambazo inakubidi ukimbie mipaka kama ambavyo Yesu alikimbizwa na wazazi wake kwenda Misri, lakini pia Isaka alikubali kutoka kwenye nchi ile ya Gerari, lakini alitoka hali akimwamini Mungu kwamba hata huko ninakokwenda bado nitaendelea kuzalisha matokeo. Lakini kitu kingine, kama unaona option ya kukimbia sio itakayokuletea matokeo kwa wakati huo, basi ni vizuri ukubali kuingia kwenye vita. Lakini ni hekima sana kuingia kwenye vita mahali ambapo umeona una ushindi wa kuishinda vita hiyo, kwa sababu ni hatari sana kwa mtu ambaye ana ndoto ya kuwa mshindi kuingia kwenye vita alafu akapoteza ushindi, kwa sababu mshindi huwa anatambulika kwa matokeo au kwa kazi anazozitoa. Ndivyo ambavyo Yesu alisema, mtawatambua kwa matunda yao. Kwa hiyo matunda au matokeo unayoyazalisha ndiyo yatakayokutambulisha wewe kuwa ni mshindi. Na watu ambao wamekubali kuwa watumwa wa watawala wa dunia hii au wa ulimwengu huu, ambao pia wamekubali kutozalisha matokeo, huwa wanatafsiriwa mara nyingine kama watu wanaotii au kama watu wanyenyekevu. Lakini mimi ninakuja na hoja tofauti kabisa inayokinzana na mtazamo huo, kwa sababu maandiko yanatuambia kutokea kwenye nyaraka ile aliyowaandikia mtumishi wa Mungu Mtume Paulo watu wa kanisa la Filipi, sura ya pili, anawaambia kwamba Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa mnyenyekevu, akajinyenyekeza, akatii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Sasa hebu angalia kinachotutofautisha sisi ambao tunaitwa kuwa ni watii na wanyenyekevu, lakini hatuzalishi matokeo. Unyenyekevu aliofanya Bwana wetu Yesu Kristo ulimpa ushindi, kwa sababu aliiendea kazi ya msalaba kwa kutii na kunyenyekea. Na kazi ya msalaba ndiyo iliyomleta, kwa sababu alihitaji kumzalia Mungu matokeo kwa kazi ya msalaba, akiukomboa ulimwengu na watu wake, au akiipatanisha nafsi ya Mungu na nafsi za watu ambao walikuwa wamepotelea katika dhambi. Kwa hiyo kwa mshindi yoyote, utii na unyenyekevu huwa unamsaidia au unamsogeza karibu na matokeo au unamsaidia kuzaa matokeo. Lakini kwa mtu ambaye yeye ni loser au kwa mtu ambaye amekubali kuishi maisha ya kitumwa, unyenyekevu na utii huwa unamsaidia yeye kutozaa matokeo. Kwa hiyo ni kitu cha msingi sana kujitafakari kwamba unakubali kuwa loser kwa kigezo kwamba wewe ni mtii na mnyenyekevu lakini hauzai matokeo, au unaendelea kukubali kuwa mshindi na kupita hata katikati ya hali ngumu. Wakati mwingine mtumishi wa Mungu mtunga Zaburi anasema, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, maana gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Ndiyo, alikuwa anapita katika nyakati ngumu, lakini akaahidi hatokata tamaa, kwa sababu aliamini katika fimbo na gongo la Mungu ambavyo vitakuja kumletea ushindi. Asante sana mtumishi wa Mungu, naamini tumetembea pamoja na kuna kitu ambacho umejifunza. Natamani kwa dakika moja nimshukuru Mungu kwa ajili yako, ili pengine kama una ndoto, na naamini ndicho ambacho Mungu alikuumbia kuwa mshindi. Hata kama umepoteza ndoto ya kuwa mshindi, hiyo sio asili yako. Wewe umeumbwa kuwa mshindi, umeumbwa kuzaa matokeo na hayo matokeo yakapate kukaa. Hivyo ninamsihi Mungu wangu akakusaidie katika harakati zako, akakusaidie katika huduma yako, akakusaidie katika utumishi wako, akakusaidie katika kazi za mikono yako na kila unachojishughulisha nacho na kukifanya. Basi Mungu akakuinue kuwa mshindi, akakufanya kuwa kichwa na si mkia. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya neema uliyotupatia jioni ya leo. Pokea sifa na utukufu, mfalme mwema. Wewe ni Mungu ambaye Uliwatokea watumishi wako waliopita katikati ya nyakati ngumu, lakini ndani yao walibeba kitu kikubwa, na kwa sababu e Mungu ulikusudia makubwa ndani yao, hata walipopita katikati ya vita na kukataliwa, bado haukuondoa ushindi ndani yao. Uliendelea kupita katikati ya changamoto hizo, katikati ya maji mengi, katikati ya miali ya moto, ukawashindia. Na mimi Mungu ninamwombea mtumishi wako huyu anayenisikiliza, anayenifuatilia, kwamba anayo ndoto ya kuwa mshindi, lakini ziko changamoto nyingi ambazo zimemrudisha nyuma na imefika mahala akakata tamaa. E Mungu, ile ndoto ya yeye kuwa mshindi hakuianzisha yeye, kwa sababu kuwa mshindi ni asili yake aliyoirithi kutoka kwako, e Bwana. Ukamsaidie katikati ya vita anayopitia, e Mungu, ukamshindie katikati ya kufukuzwa, e Bwana, na katikati ya kukimbizwa, e Bwana, huko huko ukamtokee kama ambavyo ulimlisha mtoto Yesu alipokuwa Misri, ukamtembelea mtumishi wako Isaka hata alipofukuzwa katika nchi ya Gerari, tunaona aliendelea kubarikiwa. Hata Yesu ulipokataliwa katika nchi ya Wagerasi, bado uliendelea kuipata mipaka ya huduma, ukamsaidia na mtumishi wako huyu. Pengine amekataliwa katika nyanja za kisiasa, amekataliwa katika nyanja za huduma, amekataliwa e Bwana katika kazi za mikono ya kwake. Kuna kampuni anatamani kuianzisha, lakini imekuwa ni vita kwenye kuisimamisha. E Mungu, ukaingilie kati vita hiyo na ukapigane kinyume cha adui zake. E Mungu, ukamsaidie. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Ninamfunika mtoto wako huyu kwa damu yako inayonena mema, ikanene mema katika kila analojishughulisha nalo na kufanikiwa kama mshindi. Ninaomba na kushukuru haya ni kupitia uwezo wa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu, na asante kwa kuendelea kutufuatilia, lakini nikusihi kutosita kusubscribe, lakini kuendelea kutufuatilia katika vipindi na mfululizo wa vitu vingine vinavyoendelea kupitia televisheni yetu hii ya Vectors Generation. Mungu amekubariki sana.